Nikawauliza, je, mmeenda kwa madaktari wake wakahakiki? Wakasema ndiyo. Basi nikasema tumshukuru Mungu pamoja. Nikawashauri waende wakaongee na madaktari waliomtibu huyu binti, wakusanye ushuhuda wa utume kwa wale wanaoshughulikia swala la mwalimu kutambulika na kutangazwa kuwa mwenye heri. Leo ninapowashirikisha hili, napenda niwaalike katika changamoto zenu, muombeni mwalimu awaombee, lakini mfuate taratibu. Msiombe kishirikina na msiombe kihovyo hovyo. Ombeni kwa imani thabiti. Fuateni taratibu zinazoweza kuhakikiwa, na kama mnapata baraka yoyote, basi hakikisheni kwamba mnawaarifu wale wanaoweza au wanaopaswa kukusanya ushuhuda. Nirudie tena kualika kwa namna ya pekee ninyi kina baba wenzangu, kwamba mnaitwa na ninyi kuwa Nyerere wengine. Katika familia zenu kuweni baba wema. Katika jumuiya zenu kuweni baba wema na wawajibikaji. Katika vigango vyenu na jimbo lenu kuu la Dar es Salaam kuweni baba wema. Katika kutekeleza utume wenu wa kuwatunza na kuwasaidia watoto wenu, binti zenu, dada wadogo wa Mtakatifu Francisco, kuweni baba wema na wa mfano, mkiongozwa na hekima ya Mungu. Katika somo la pili, Paulo mtume akiwaandikia Wafilipi anawahimiza wasimame imara, wawe thabiti, wawe na msimamo unaofaa. Iwe Paulo yuko nao au hayuko pamoja nao, wawe imara. Basi ninyi nyote mnaonisikiliza, naomba niwahimize kwa sauti ya Paulo, kuweni imara katika imani na ushuhuda unaowapasa, na neema ya Mungu iwe nanyi daima. Amani ya Kristo iwe nanyi.